Tuende huko huko bungeni. Sasa hivi wamekufukuza bungeni, sio mara ya kwanza. Serikali ya awamu ya tatu ya nne walikufukuza tena bungeni. Lakini pale ndio kurudi kwenu umerudi vizuri na ama ya IPTL umerudi vizuri. Sasa hivi wamekufukuza tena. Misukosuko yoyote ya kisiasa amekufukuza kule. Ni nini haswa kinasababisha hali hii ya kila mara kufukuzwa bungeni? Ni kwamba unakiuka sheria na kanuni za bunge kila mara? Kama huelewi au unaelewa lakini unafanya tu ili ufukuze, na itakuletea manufaa gani?
Hapana, ni kwanza mimi sipendi kusimamishwa bunge.
Okay.
Sipendi, ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo, kwa sababu napenda niwakilishe watu wangu vizuri, na ukizingatia kwamba kwa mfano kwa sasa hivi chama chenyewe kina mbunge mmoja tu.
Naam.
Kwa hiyo kutokuwepo bungeni ni kutokutendea haki wanachama, kwa sababu ni lazima sauti ya chama isikike kupitia platform hiyo ya bunge. Kwa hiyo sio jambo ambalo mimi nalifurahia kibinafsi. Lakini ndio aina ya siasa zetu hiyo.
Kwa nini kila mara? Kwani kuna vitu, unajua sheria na kanuni, umesoma sheria, unaelewa na unafahamu sheria, na najua kwa miaka yote umekuwa mwanasiasa na umekuwa bungeni, unafahamu sheria na kanuni za bungeni. Ni uonevu au ni kutokufuatilia?
Ni uonevu. Ni uonevu.
Ah, mheshimiwa.
Ni uonevu kabisa.
Kwa nini wewe? Mbona sio mwingine?
Hapana, Lissu amesimamishwa, Halima Mdee amesimamishwa,
Ya, na wewe mara nyingi.
Lakini mheshimiwa, si unazijua taratibu za bunge.
Sugu amesimamishwa. Mimi sijawahi kushikwa na polisi, lakini kuna wabunge washatolewa nje na polisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ni utekelezaji mbovu wa kanuni za bunge. Mimi sijawahi kuvunja kanuni za bunge, na mara zote maamuzi yote ambayo yamefanywa ya kunisimamisha ni maamuzi ambayo ukienda ukayapitia kwa mujibu wa kanuni hayakuwa sahihi. Wakati nimesimamishwa kuhusu Buzwagi, wanasheria maarufu kabisa kama kina Profesa Issa Shivji, kina Chris Peter Maina walitoa legal opinion na ikagundulika kabisa pale kwamba yalifanywa maamuzi ya kukurupuka na hayakufuata kanuni za bunge zinavyotakiwa. Hii ya juzi hii nitakujibu hilo swali.
Ulikata rufaa?
Hii ya juzi hii ya mambo ya bunge kuwa live, ni kwanza mjadala ule ulikuwepo mwezi Januari, alafu tukaja kusimamishwa mwezi June, wiki moja tu kabla ya bunge la bajeti, yani kabla ya bajeti ya serikali kusomwa.
Ndio. Bunge lianze.
Na waliosimamishwa ni watu gani? Waziri kivuli wa fedha Halima Mdee, mbunge Tundu Lissu, Esther Bulaya, Zitto Kabwe, kina John Heche, yani wabunge ambao wanajulikana kwa uwezo wa kusimama na kuihoji serikali.
Okay.
Kwa serikali ilikuwa inataka tu iondokane na usumbufu wa wabunge wanaohoji kwenye mjadala wa bajeti. Ndio maana wakatusimamisha wiki moja kabla ya bajeti. Kwa hiyo na ndio naamini hivyo, kwa sababu mimi nilienda kwenye kamati ile, nikamwambia sasa mimi kosa langu nini hapa?
Kwa maoni yako lakini mheshimiwa.
Kamati yenyewe iligawanyika kuhusu maamuzi dhidi yangu. Kosa la Zitto hapa nini? Maki mimi nimesimama nimetoa hoja kwamba tujadili maelezo ambayo Waziri Nape ameyatoa kuhusu bunge kurushwa live.
Bunge live.
Ndio ilikuwa nilichokifanya. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kulikuwa kuna uonevu. Na sasa nilikata rufaa. Unaweza ukaamua kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni au unaweza ukaamua kukata rufaa kwa wananchi.
Okay.
Mimi nilikwenda kwa wananchi.
Lakini wananchi tukusaidie, tunahitaji hoja zetu uziwakilishe bungeni, uwe pale wakilishe hoja isikike kama vile bunge live. Ungeongea bunge live huku nje hatukuelewa.
Na wananchi wanakusaidiaje kwenye hilo?
Impact ya kutakupa mfano kwenye Buzwagi.
Okay.
Impact ya kwenda kwa wananchi kwenye Buzwagi ilikuwa ni kubwa sana. Tulizunguka zaidi ya majimbo 52 hapa nchini. Moja, kabla hata tujamaliza ziara, Rais Kikwete akaunda tume ya kupitia mikataba ya madini.
Okay.
Na ilipofika mwezi mwaka 2010, mwezi April, serikali ikatunga sheria mpya ya madini. Sheria mpya ya madini tulionayo hivi sasa inatokana na uamuzi Wa kwenda kwa wananchi kuhusiana na swala la Buzwagi.
Okay.
Kwa hiyo mambo yana faida, na wanahistoria watakapokuja kuandika kuhusiana na mabadiliko kwenye sekta ya madini, leo hii makampuni ya madini yanalipa kodi, kodi ya mapato kwa sababu ya kazi ambayo tuliifanya kutokana na Buzwagi.
Okay.
Leo nilikuwa nasoma Guardian, nimeona kampuni ya Acacia inabishana na serikali kuhusu kodi, wako mahakamani, mahakama kuu imewarudisha, lakini ile hoja ile ambayo inawazungusha pale asili yake ni Buzwagi, kwamba hawa watu wanapata faida, wanatangaza hasara hapa, lakini kule kwao wanatangaza faida, wanagawa na dividend kwa walipa kodi wao na shareholders wao, huku kwetu hawalipi.
Sawa sawa. Wanapata faida faida. Sawa sawa. Shareholders ndio.
Ile yote ni faida ya huu mchakato mzima wa Buzwagi. Na Buzwagi iliwaamsha wananchi na iliamsha vijana wengi sana kupenda kufanya siasa. Vijana wengi ambao wameingia bungeni mwaka 2010 ni matokeo ya kazi kubwa ambayo tuliifanya kwenye swala la Buzwagi. Kwa hiyo tungesema kwamba tubakie na kukata rufaa ndani ya systems na nini, tusingeweza kuinspire vijana kuingia bungeni. Ulizeni vijana wote wakina Silinde, kina Sugu, kina Esther Bulaya, maana sio chama kimoja, wa vyama vyote. Vijana wengi sana walikuwa inspired baada ya swala la Buzwagi, na hasa kuona kwamba hoja inaweza ikaja na ikawa na matokeo. Sababu matokeo ya Buzwagi ni sheria mpya ya madini ambayo tuliitunga mwaka 2010.